Ongelea nani?
Bro.
Cheki bro, wewe kwa mpole.
Tulia, calm bro.
Ah,
Tulia, tulia bro.
So,
wanaongelea nani? Usinishike basi.
Usikuze, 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 usikuze bana.
Sawa, usinishike.
Usimgonge. Sawa. So just tulia tumalize kitu tunafanya ama utoke uende.
So huyu jamaa hata anaweza kupata mademu wako, anaweza kuja anapita nao.
Anapita na demu yako. Ehe.
Yeah.
Ehe.
So huyu jamaa si mwaminifu sana, unaona.
Ehe. Ehe.
So tuseme tu si mwaminifu, unaona, ni mwizi. Yeah.
So unajua hii story na forex ama online marketing ama kitu kingine?
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Ulisema like mse pia anafanyanga those kind of things lakini ana scam watu ama ni aje?
Yes.
Hello, what's up guys again? Welcome again to Levyne TV channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. So guys, today I'm here with another episode. So remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers and then tukienda to 100K subscribers. So guys, leo nimekutana na mzee fulani hapa, alikuwa amenipigia simu akaniambia kwamba alikuwa anataka to meet na yeye na ni about story ya Kelvin. So nikaona kama ni story ya Kelvin then we should meet alafu tujue kwenda vipi. So nimepata na yeye hapa, nataka nijue alikuwa anataka kuniambia nini, then tujue kunaenda vipi. Niaje?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Naendelea poa. Yeah.
Okay, so unajua unipigia simu jana ukaniambia like kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia.
Yes.
So nikaona then if there is a thing unataka kuniambia, wacha nifika hapa then tuongee tujue ni aje.
Yeah.
Uko aje?
Niko poa.
Aha.
Kuja tukutane wewe nikwambie story kadhaa. Yeah.
Okay, so bro, unajua ulinipigia, ulisema like hii story uliona online, si ndio?
Yeah.
So ukaniambia like hiyo beshte yako anaitwa nani?
Anaitwa Kelvin.
Kelvin, si ndio?
Yeah.
Ukaniambia like Kelvin sijui ni msee anafanyanga vitu za sijui za uongo za kuibia watu pesa, ni ukweli?
Yeah, ni ukweli. Yeah.
Anafanyangaje?
So huyu jamaa akichukua simu ya mtu anaweza, yaani huyu jamaa ni mwizi, unaona? Yeah. Sasa nilikuja nikuita nikwambie huyu jamaa sijui tutafanya aje ndio tumstopishe yani. Yeah.
Ushaona akifanya kitu kingine ama kwa mtu ama ushaona akifanyia mtu yote hivyo?
So nishaiona. Yeah.
Ushaiona?
Yeah.
Unaweza niambia a brief story tu kidogo ndo nisikie then ndo tujue vile tunafanya.
So huyu jamaa hata anaweza kupata mademu wako, anaweza kuja anapita nao.
Anapita na demu yako. Ehe.
Yeah.
Ehe.
So huyu jamaa si mwaminifu sana, unaona.
Ehe. Ehe.
So tuseme tu si mwaminifu, unaona, ni mwizi. Yeah.
So unajua hii story na forex ama online marketing ama kitu kingine?
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Ulisema like mse pia anafanyanga those kind of things lakini ana scam watu ama ni aje?
Yes.
Yeah. So hey bro, nikawa naogopa kamera. Huyu ni best ya Kelvin. So tuliongea naye kwa simu, aliniambia like anaogopa the camera but nikamwambia asiogope. Yeye acha akuje. Ndio maana sasa like hayuko that nini like anaogopa kidogo kidogo, lakini nikamwambia asiogope, acha akuje tu asimame mbele ya kamera, ni ile hana uzoefu. So msishinde kwenda vipi, lakini ako hapa tu atuelezee briefly about huyu Kelvin ni nani na tuone kwenda vipi. So huyu Kelvin mmejuana kwa muda upi?
So huyu Kelvin tumejuana through one month hivi.
One month.
Yeah.
Aha.
Sasa huyu jamaa ni bro, ni best yangu lakini yaani ni mwizi, unaona.
Aha.
Nilikuwa na mademu wangu anakuja anachukua.
Aha. Madem. Eh, bro pia ulikuwa na madem ama dem?
Yeah. Demu, unaona.
Aha.
Yeah. Sasa akuja akapita na yeye. Unaona?
Akapita na yeye.
Yeah.
Huyo dem wako alikuwa anaitwaje?
Anaitwa Vero.
Vero.
Yeah.
We guys. Sasa tuko na maskandal za Esther, Masi, alafu sasa unasikia tena kuna Vero mahali. Wa? Hii story inaendelea ku get tougher and tougher. Mnasikia like Kelvin ni msee wa madem. Mnasikia tena kuna dem mwingine hapa anaitwa Vero. Na sisi sasa tunashughulikia story ya dem mwingine tena different. Esther. So mimi huyu msee ni msee anatembea sana. So hiyo ni story like amekuwa akifanya ama like ni hiyo moja tu ilipita na ama kwa ni aje sasa?
Yeah, amekuwa anafanya hiyo story. Yeah.
Wa, na mshi take anything like kumwenda ku report kwa police station ama kitu kingine kama hicho?
Hapana, si unajua ni best yangu, sasa huwezi fanya kitu kama hiyo.
Na akijua kwa hapa kama ni beshte yake, mnakanga naye pamoja?
Yeah, tunakaa naye pamoja.
Aha.
Yeah.
Na akijua like uko hapa.
Sasa sijui hapo ndio itakuwa mbaya, hapo ndio naweza kosana naye. Yeah.
Lakini let's hope ukitoka kule mwambie unakuja hapa.
Sikumwambia.
Mna stay like the same plot ama mnakaa the same house ama the same plot?
The same blood. Yeah.
Wa? So let's hope asijue kitu. Lakini by the way hata akijua ina shida. Juu ana watching hizi videos.
Si ndio, si ndio.
Ndio maana hata mimi jana nilikwambia hivyo, nikakwambia kwamba anaweza zipatana nazo, kaniambia haina shida, si ndio?
Si ndio? Yeah, nikwambia si haina shida hiyo. Yeah. Juu anatakana ajue anafanya vibaya.
Afanya kitu mbaya.
Yeah.
Umesikia hii kuna story inaendelea ya dem fulani Esther.
Amepatia mademu watatu mimba.
Ai.
Asikia?
Yeah.
Alipea mademu watatu mimba. Then okay, ukiangalia kwa nyumba yake anaoperating na mademu kwa demu anakujanga wakienda mademu akuja akienda ama inakuangaje? Nataka upasue mbarika hapa, waambie watu wasikie.
So wanakuja wakienda, umeona mara kadhaa. Huyu anatoka, huyu anaingia. Yes.
Mashift.
Mashift.
Guys, ake Mungu ni wa ajabu. Unasikia like si tulikuwa tumenyamaza, msee tu alinipigia simu akaniambia like nimeona a certain video kwa YouTube, huyu msee ni best yangu tutakaa yeye the same plot.
Yes.
Eh? Akaniambia kwamba mimi ningetaka nikuje hapa mbele niusaidie juu this thing huyu msee anafanya, amefanya vitu mingi ambazo si poa. Anafanya vitu mingi ambazo si poa, so mimi nimeamua nikuje niwaambie everything. So tukaona like this guy inaweza kuwa at a risk, tukimleta tukimwambia explain vitu kama hizo. So nikaongea na yeye nikamuuliza inaweza kuwa at a risk kuleta risk, akaniambia hapana, haina shida yote, wacha nikuje hapa so that I can explain to you, I can help and then tujue kunaenda vipi. So guys, I think mmekuwa mkifuatilia that story. Kumekuwa na a lot of things zikiendelea. Wasee wengi wamekuwa wakiletewa mashida mingi, madem wameletewa mashida mingi. Esther sahi currently anapitia a lot. Esther alipatiwa mimba, msee akamtupa kutoka kwake akamfukuza nje. Dem alikuwa tu Esther, ulikuwa ushamuona kama unakaa plot.
So yeah, yes, nimemuona, nishamuona.
Ushamuona msee? Dem anaitwa Esther. Huyo Esther alikuwa anasema kwamba alikuwa anaishi na Kelvin the same plot na same nyumba, akitoka asubuhi jioni anarudi.
Yeah.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Yeah, ni ukweli.
Guys, unaona truth inakuja hapa tu inajileta. Huyu msee alikuwa anasema kwamba Esther hakuwa anakaa na yeye, ni Esther alikuwa anakuja kaa naenda. Lakini msee aliniambia kwamba Esther ni mtu alikuwa anakaa naye permanent kwa nyumba. Every morning wanakaa pamoja, kila kitu asubuhi wanafanya pamoja, jioni pamoja, lunch pamoja. Eh?
Yes.
So guys, ndo tunasema siku za mwizi ni 40. Huyu msee tu amejitokeza, ni ametumwa tu like an angel akakuja kwetu tu. Unajua ni ngumu msee akuje aseti best yake. Lakini kama ameona best yake anafanya a wrong thing, it's a good thing amekuja hapa akatuambia. It's a good thing amekuja hapa akatuambia. So bro, what if aende kupita like apate na hii kitu, utafeel aje? I mean, inaweza kuaffect kitu yote.
Hapana, hii si affect kitu yote.
Mbona isiku affect na ni best yako?
Sasa juu ni best yangu nilitaka kumkomesha lakini nikaamua kucall simu nikuje nikwambie, unaona. Juu hata ina akipata ikuwe kitu serious, unajua ni wewe jamaa nimkataza asikize. Sasa unaona. Sasa ndio nikakucall phone nikwambie kuja tukutane kwa show story fulani hapo.
So ni kitu ushaimwambia akakataa kusikia.
Yeah, kitu nishamwambia akakataa kusikia. Huyu jamaa ni kichwa ngumu bana. Yeah. Hata check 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 bro.
Cheki bro. Bro, cheki, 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 cheki bro.
Kitu serious, kitu serious.
Wacha, wacha. Bro.
Unaona?
Unajua msee, maze, baadhi unajua nini?
Cheki.
Acha ni macho. Acha kwanza. Iko hivi. Msee baadhi nimecheki.
Najua bro.
WhatsApp yake by the way, nilimtrack tu by the way. Alikuwa anamwambiaje bro? Bro, alikuwa anamwambiaje?
Unakuwa.
So bro, nikuulize, unakuja kuinterrupt my interview. Mimi niko interview zangu za kawaida. Kwanza umefika aje hapa?
Kwanza najua kitu nashindwa aje.
Umefika aje hapa?
Si nakwambia mimi niko napita zangu. And then nikaona hii msee namjua, si ndio hivyo? Na ile gari by the way, hebu mulika huko nyuma kama unaweza.
Huwezi kuja kudirect hapa hivi venye utafanya.
Okay, sawa. Okay, iko hivi.
Yeah.
Bro, fanya haraka utoke. Siko na vitu zetu tunaongelea hapa, so it's better tu umalize tu utoke uende.
Ah, mimi nataka kujua msee, unajua nikionaga by the way, mimi damu zangu zina sijui inachamukaga msee.
Haina shida sasa unaniona damu inachemka.
Sasa ndio nashindwa msee mmepatanaje? Hamtambuani.
Cheki bro. Bro, cheki, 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 cheki bro.
Check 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 bro. Kitu serious, kitu serious.
Wacha, wacha. Bro.
Unajua msee, maze,
Unaona?
Cheki.
by the way unajua nini? Acha ni macho. Acha kwanza. Iko hivi. Msee by the way nimecheki.
Najua bro.
WhatsApp yake by the way, nilimtrack tu by the way. Unajua nilikuwa najua msee ni snitch.
Sasa nikuulize bro.
Yeah.
Msee ni snitch.
Unatafuta mtu hadi kwa interview yangu unakuja kumshika mashati.
Si, unajua nilikuwa nimesikiaga hii story. Wenye tu alikuwa ananiambia. Kuna bishti yangu anaitwa Madi. By the way, Madi, big up manze. So Madi by the way, yeye ndio tunafanyaga story na crypto.
Bro, ufanye poa, ufanye poa, walai, ufanye poa, ufanye poa.
Huyu jamaa hafanyi poa. Huyu bro hafanyi poa.
Bro, si mwambie reality, huyu ni best yako.
Sasa nimwambie aje manze?
Huyu best yangu.
Cheki iko hivi.
Kani best yako na amekuja kusema the thing unafanya ni wrong. Si ni akwambie kweli?
Amekwambia aje kwanza?
Hakuna kitu ameniambia mimi, the thing akuja kuuliza eti ameniambia nini, mimi sitaki kujua. The thing is nimekuja my interview, unaingilia interview yangu.
Okay. Okay, amesema na kitu najua definitely umse anamesema aje?
Why?
Mimi sinacha, si ndio hivyo?
Bro, kindly fanya nini wewe toka, kama umemtrack ukamtrack ukampata hapa, wewe toka, mtaongea naye baadaye, mimi acha nipige interview yangu hapa nimalize.
Akasema mimi ni mwizi. Hakuna kitu, lazima tutamalizana na yeye. Hakuna hapa story.
Sasa bro, unajua wewe hufanyi poa lakini wewe hufanyi poa.
Okay, cheki nimesha kuibia pesa gani? Uko na pesa gani ya kuibiwa?
So sasa unaiba pesa. Wewe unajua wewe si mwaminifu bro, unaona?
Thank you, mimi si mwaminifu lakini kuna watu wenye wananiamini msee. Acha kuwa snitch msee.
Sakataa unaona?
Acha kuwa snitch. Sasa ni bro gani wewe?
Ndio ni best yangu lakini hufanyi
Bro,
Hakuna
poa, unaona?
wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie Kelvin.
ubeshta hapo, unaenda nyuma msee.
The thing unafanya ni mbaya.
Ama juu.
Kwanza nikwambie, kwanza ni vizuri umejileta hapa tukiendelea na this interview.
Eh, tuongee. Yeah, bidii.
Sawa?
Alafu
Umefanya vizuri ukamfuata. Eh?
Yeah, that's true, bidii.
Kelvin, ulitumia Esther text ukimwambia atoe mimba.
Hiyo ni ufala. Naweza tumiaje mtu mkubwa akili? By the way, si nilikwambia niliblocking namba zake. Hata hiyo kitu by the way imekuwa ikinisumbua, si uongo, imekuwa ikinisumbua hiyo stuff. Sasa mtu mkubwa aje? Like mtu anaweza ku brainwash msee.
Hapana, huyu bro, unaona huyu besta afanyi
Bro.
Acha snitch, acha kwa
mpoa.
Ah, bro,
Hapana.
snitch. Ah, motherfucker.
wacha bro, tafadhali, wacha nikwambie, unajua doing this mimi naweza kushtaki na inaweza kufanyia.
Hii ni snitch. Haina, si tuende mbele.
I was in my interview, unakuja kuinterrogate my interview, unaanza kuingilia vitu hakuna. Unaona?
Haina shida, ndio nakwambia.
Wacha nikwambie bro.
Na wacha kutumia jina yangu basi, wacha kutumia jina yangu.
Sawa. Wacha nikwambie.
Tuone kama hii story itaendelea.
Wacha nikwambie. The thing is Esther lazima apate justice.
Ah, shida ni okay, tufanyaje? Ha?
Aha.
So umesema na interview
Una interact. Yeah, you're interacting.
naribu tu story zako, si ndio hivyo?
Aha, yeah.
Okay, mnaongelelea nani?
So the thing imenileta hapa.
Ah, mnaongelelea nani? Si ati the thing nimekuleta.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Mnaongelelea nani, bro?
Ah, usiniguze hivyo.
Mnaongelelea nani?
Cheki bro, wewe kwa mpole.
Ah, bro. Tulia, calm bro.
Ah,
Tulia, tulia.
So, bro, the thing you are doing, kitu imenileta hapa, mimi siko hapa juu ya story yako.
wanaongelelea nani?
I'm here because of Esther and Esther must have justice.
So kwa hiyo story ya Esther, si mnaniongelelea?
Aha. Ah, acha nikwambie, you are the main, wewe
Hapana.
Ah, na muaffect aje?
umemuaffect.
Tunamuongelelea.
Yeah?
Si kila mtu ako na maisha yake.
Ah. So,
Mimi niko na bibi yangu, bro, wewe uko na una dem?
acha nikwambie, the problem is not about the dame.
Cheki.
Huyo dame, acha nikwambie, the thing is Esther, what you're doing to Esther is not good.
Eh, alafu hii snitch amefikaje huko?
Mimi acha nikwambie kama bro wangu. Mimi sitaki, mimi nakwambia kama it's this early.
Unahitaji bro.
Mimi naweza kuita bro, hata kama huwezi niita bro ama nini. Mimi nakwambia the reality sahi.
Eh.
Eh?
Jifanye mzuri, eh. Good boy,
Si nijifanye mzuri.
Si ati anakaa mzuri.
you're good boy, eh. Continue. Sema, ongea, ongea, maliza.
Nakwambia the reality. Change ikiwa this early.
By the
Ah, check it.
Cheki, cheki.
Usiguze, usiguze.
way, usinishike basi.
Usiguze, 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 usiguze bana.
Sawa, usinishike.
Usimgonge. Sawa. So just tulia tumalize kitu tunafanya ama utoke uende. That is the thing unaweza fanya.
Na usiniongelee basi.
Sawa, kama wacha nikwambie.
Hapana, tulia.
Ah, kama story ni nyingine, it's okay. Naweza songa nikae chini nisikize. Okay, mnaongelea, eh.
So the thing is, acha nikwambie, the thing is nikaa hapa tu solve kama wasi wawili.
The thing, eh. Ongea, ongea. Ah, by the way, hiyo story, nataka ku make clear hiyo story ya Esther.
Aha.
Anasema, sio ni mtu mkubwa.
So unakinigonga, si ongee.
Ah, sawa basi, sio ni mtu mkubwa.
Sawa, cheki.
Cheki bana.
Wash.
Acha nikwambie.
Ah, si unisikie.
Ndio hiyo nakwambia bro, acha kuniguza hivyo.
Sikia bana.
Acha nikwambie.
Sikia kwambie.
Sitaki jokes kwa kazi. Mimi niko kazi yangu hapa, sawa? So kama unataka kuongea about Esther, simama calmly, ongea vizuri.
Hata mimi sitaki jokes. Okay, sawa basi nipe simu yako.
Simu ni mimi nakushikia. Just ongea.
Okay, iko hivi.
Aha.
Esther amesema like mimi. Like nilimtumia text. Alisema by the way, najua nilicheck hiyo video yenu.
Okay, ni sawa, kama ulicheki ni sawa. Aha.
Sawa. Ati nilimtumia text.
Aha.
Alafu uliona text?
Niliona that text. Si sikuiona. Yeah, nimeiona.
Ufikirie by the way, unajua nini? Nataka uscreenshot hiyo text. Sasa ni mwanaume. Kama uliona hiyo text, unge screenshot kuonyesha watu.
Nitaonyesha.
Screenshot.
I will.
Yeah.
I will.
Uwa screenshot alafu sasa and then akasema I called her.
Yeah.
Aje unaweza mtext aje msee and then umscreenshot. Alafu mtu mjinga aje, alafu unaenda chemist ati sijui unataka kwenda kutoa ball.
So
Ati unaenda kununua dawa. Aje.
mimi nakwambia the reality. Esther amekuja, Esther I was with his father. Nasikia?
Haina shida. Pia niliona.
Eh? Nasikia? Nilikuwa na babake.
Niliona, eh.
Babake peke yake mwenyewe ndiye alienda akaambiwa kwamba Esther anataka kwenda kutoa mimba.
Yeah.
Nasikia?
Hata we ni mtu mkubwa by the way. Hadi by the way, thank you Buda wa Esther kwa kuwa na akili mzuri. By the way, unajua nini? Umse ni dem, udem. How comes ati text yenyewe tu snitch iko hivi. Naweza kakutumia text nikwambie ati enda ujiue, alafu unaenda kujiua.
Bro, check it, check it. I have one thing. Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Sikia, sikia huku kwanza.
Wacha nikwambie one thing.
Ah, susikie.
Sikia, sikia huku kwanza.
Sikiza one thing. One thing, tukiwa hapa in my show, sitaki madharau. Mimi nakwambia nimekupatia, unajua kwanza hata kupatia privilege unaongea hapa na sijakupatia nafasi.
Hadi hata mimi sitaki madharau. Privilege gani? Si pia mimi niko na kamera. I can do this shit.
Sasa then ufanye kwa yako. Si then ufanye kwa yako. Kwanza by the way nimeona ukinitusi kwa video zako.
Thank you. At least unaniwatch.
By the way, uache kunitag.
Eh, at least unaniwatch.
Eh?
Eh.
Stop tagging me.
Na pia usiniongelele. Kama sio mimi hizi mavideo zako hazisonga, bro.
Hakuna story na video zako sijui haziwezi songa. Acha nikwambie the reality nakwambia mimi nafanya story na Esther.
Ndio nakwambia cheki. I can teach you by the Najua snitch iko hivi. Msa amesema nini tena? By the way, hiyo story na Esther, by the way, like mnge create story mzuri. Kwa hiyo story yenu venye mli create mtu mkubwa aje, like unaweza tu uko na akili.
There is nothing. Mimi acha nikwambie I don't create stories. I don't create stories. Nasikia? The thing niko hapa, I have to make justice for Esther. Nasikia?
Hakuna justice unafanya hapa.
Nasikia? Lazima ni make justice.
Hakuna. Cheki bro, iko hivi.
Lazima Esther atapata justice. Sawa?
Acha nikuite brother ni wewe ni snitch. Iko hivi. Kwa umeenda my back, unaenda kuniongelea sijui ati mimi ni mwizi by the way. Mimi pia niligongwa. M Global pia, M Global unajua niligongwa 23K yangu. When I was a motherfucker there. So iko hivi.
Sitaki lugha ya matusi kwa video zangu tafadhali.
Sukate basi.
Tuongee kando. Ai. Iko hivi, so mi can never dictate kenye nasema. So iko hivi. Ilikuwa story na Esther, si ndio hivyo?
Nataka kuniharibia siku.
Mtu mwenye ako na akili
Bro, unanuka tei ni kama umelewa.
Huyu amelewa.
sikunywagi.
Eh?
Huyu amelewa.
Snitch. So nini bidii imekuleta huko?
Ongea umalize, unipatie time nimalize my interview tafadhali. Mimi sitaki tukosane na wewe.
Sana watu maliza.
Sawa? Sitaki tukosane.
Lakini iko hivi, so tufanyaje?
You are interrupting me. The people, watu wanatuangalia vibaya hapa. So just ongea chenye unaongea utoke uende.
Haina pia mi sasa mimi nataka kujua mbona mnaniongelelea?
Hivyo. Aha, sema chenye unasema. Mimi acha nikwambie the thing iko hapa ni Esther lazima apate justice. Unasikia?
Just ehe.
Yeah, Esther
Sasa mfanya nini? Ehe, kitu ya kwanza Esther amefanya?
sitaki, siko hapa kuji explain sana.
Aje hata mimi sinajua. So kenye mnasema like mimi nakaa nime brainwash Esther kwenda kutoa ball. Ndio hivyo. Hivyo ndio mnasema. Si muende kwa polisi basi, muende mseme mpeleke hiyo text. Like nilianza nikampeleka nikamtishia sijui ati usipotoa hiyo ball. Na ni mtu mkubwa, mtu over 18. Ni kama sasa nikwambie enda ujidrone huko hivi via text. Hata siku hatujapatana via text. That's stupid.
Mimi the thing nakwambia ni utoke tumalize interview na msee nilikuwa nayo. Yeah. Wewe umesema uko na kamera. Go and do your stuff kwa kamera zako. Kama hapa.
Cheki wewe kijitoe bana.
Jikate tu bro.
Sasa snitch. Umesema pia nimekuibia do.
Jikate bro. Jikate bro.
Chikate bro.
Nakuuliza pia nimekuibia do. Naona umeniharibia majina pale online na nini.
Umetuambia saa, yeah, the thing is wewe toka tu uende kindly. Sawa? We are here to do our interview, so just wewe toka. Umesema uko na kamera zako. Go and do your things on your cameras na tujue inaendaje. Yeah.
Iko hivi, so namwacha kutu kuniharibia jina yangu. That's all.
Sawa basi toka nimalize my interview.
Nawachage ufala sana.
Cheki wewe jitoe bana.
Acha kunigonga, acha kunigonga hivyo, acha.
Jana ufala.
Mse amelewa huyu.
Huyu amelewa huyu.
Mse anakuanga normal.
Hapa huyu jamaa amelewa. Kama amelewa.
Sasa ameniumiza mguu. Tuendelee ama tukate? Juu mse ameni ai, yeah, so bro. Acha tufanye hivyo, mse ameleta visirani.